Imara. Yaani watu ambao wameaminiwa, watumiaji wa silaha ya kiwango cha juu kiasi hiki, wakiwa hai wanaishi kwa amani na watu wote, na wanapokwenda kaburini wanaacha amani hata kwa wale waliowekea sumu, kwa wale waliotaka kuwafukuza kazi, kwa wale waliokuwa wanawapesa. Yaani wanaacha peace. Unasikia washirikina, nikifa usije kwenye kaburi langu. Hao ni washirikina, sio washiriki. Unasema kabisa nisikuone kwenye kaburi, utakuwa unaona wewe. Watu ambao mpinde wao wamesimama imara, Yesu hawezi kutoka, anatoka nao, wana sifa kama zake. Yeye mwenyewe ni mahiri, ni warrior, na wale anaotembea nao ni warrior. Kilichokuwa washujaa ni tabia yao, wamejaribiwa wakawa all weather. Ndio maana akasema heri walio wapole, maana hao watairithi nchi. Wale wapole sio wakimya. Nasema mtu huyu dada alikuwa mpole, imekuwaje amekuwa mjamzito? Wewe ulikuwa unachanganya ukimya na upole. Hakuna mtu anayezaliwa akiwa mpole. Huyu alikuwa mkimya tu. Unganisha nyaya negative and positive. Wewe wakikosesha tu angalau tu mnofu wa samaki, macho yanabadilika kama ya njano. Yaani mnofu mmoja tu. Anasema nilizidiwa. Ilikuwa ni uviko huo, mpaka unakosa kupumua. I'm suffocating. Nakosa hewa. Yaani unakosa hewa kwa kipande cha samaki. Hiyo ndio yakosesha hewa. Watu wa Mungu waaminifu wake maritusi watakuwa waaminifu. Message yao iko very clear. Lakini wakati huo huo hawawezi kuwekwa chini, ila miili yao itakapowekwa chini. Siku zote wakisimama, kama ni kubariki watabariki, kama ni kuombea wataombea, lakini siku zote hawawezi kulipa kisasi, maana wao wanavipiga vita vya Bwana. Vita vya Bwana ni kinyume tu na uovu. Usipoelewa kwenye makambi haya, utatoka umechukiana na mwenzako mpaka ukimuona hivi unabadilisha njia. Na ukiona kama unataka kubadilisha njia, maana yake bado kuna shida kwenye moyo. Usisipoteze, haiyeyuki namna hiyo. Chukua hatua, kwa sababu hapo ni nafsi iko kwenye kiti cha enzi. Nafsi ikiudhiwa ndio inakuwa namna ile, kwa sababu watu wa Bwana tutakaa nao.